Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu wa Morogoro wampe ridhaa ya kuingia madarakani ili afufue viwanda vilivyokufa kutokana na kuhujumiwa na baadhi ya Watanzania wachache kutoka.
Ni siku ya pili ya ngwe ya pili ya mkutano wa kampeni za mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu katika uwanja wa Shujaa mjini Morogoro baada ya kukamilisha ratiba ya kwanza ya siku 12 kwenye kanda 10 za chama hicho za Tanzania bara na visiwani, ambapo maelfu ya wakazi wa mji huu wanajitokeza kusikiliza sera na ilani za chama hicho.
Viwanda vilivyokuwa Morogoro. Morogoro ilikuwa mmoja wa miji mikubwa ya viwanda katika nchi hii. Viwanda vya ngozi, viwanda vya tumbaku, karakana ya Mang'ula, karakana kubwa ya reli katika Afrika Mashariki. Wamekula kila kitu, wamekula kila kitu. Sasa yaliyokuwa maghala ya kutunzia bidhaa za viwanda, mnasema wenyewe sasa wanafugia mbuzi, wanafugia mbuzi. Na sio Morogoro tu, nchi hii ilikuwa na miji mikuu ya viwanda. Dar es Salaam yenyewe vimekwenda wapi?
Mgombea urais huyo wa Tanzania kupitia Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu pia amewataka Watanzania kukiamini chama hicho kwa kuwapigia kura nyingi za ndio siku ya Oktoba 28 mwaka huu wagombea wengine wa ubunge na udiwani wanaotokana na chama hicho ili kiweze kutekeleza falsafa yake ya uhuru, haki na maendeleo ya watu.
Kati ya reli inayojengwa na watu msiofahamu, wafahamu kwa gharama msioijua, kipi ni bora kati ya hiyo reli na kufufua viwanda hapa ili tupate ajira tuweze kujikimu maisha yetu? Niambieni, bora viwanda, bora viwanda. Leo vijana wetu hapa boda boda hao, akikatisha tu hivi ana traffic 30,000 imekwenda. Au mama ukiweka vitunguu tu nani hapa, wanakuja wanakunyang'anya, wanachukua hela. Ukitaka kuchoma hata mhindi unaambiwa kitambulisho 20,000, au sio? Sasa haya ndio maendeleo ndugu zangu. Ndio maana tunazungumza sisi habari ya uhuru, haki na maendeleo ya watu. Tunataka tupate maendeleo yanayotatua matatizo yetu.